Upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamekashifu utawala wa Kenya Kwanza kwa kile walichokitaja kama kushindwa kutimiza ahadi zilizoainishwa kwenye manifesto ya kampeni ya mwaka 2022. Wakizungumza jijini Nakuru wakati wa ibada ya kanisa katika parokia ya St. Joseph the Worker, kiongozi wa Wiper aliitaka serikali kuheshimu vyombo vya habari kama alivyoahidi naibu rais Kithure Kindiki ambaye alizungumza kwenye mkutano wa chama cha wahariri uliokamilika hivi majuzi, huku pia wakisisitiza kuhusu mipango yao ya kuchukua.
Hawa wanaoteka nyara, we know by the way ni state organized, yaani serikali kinyume cha sheria inaleta mipango ya kuteka watu ndio watu wapate na roho ya kuogopa. Wakenya hawataogopa tena. Vijana wetu, watoto wetu walionyesha you cannot be a coward in your own country. Kwa hivyo hata wakiteka watu nyara wajue wanamulikwa na dunia nzima, and they must stop. We are demanding, so that I can complete my thinking on that score, Benson Ndeta must be released forthwith, because the magistrate court that said he should go back to detention is a lower court than the judge who issued order saying he should be set free.
Let's return Kenya to being a country under the rule of law, not a country under the rule of lies.